Ahadi ya ndoa. Dada, habari yako? Nzuri. Mzima wewe? Yeah, sijui wewe. Mimi pia niko poa, sijui mwenyeji wa maeneo haya? Ndio. Sawa, samahani, naomba kuuliza njia ya kuelekea stendi ni ipi? Maana nimetoka maeneo ya hapo kati, nimejichanganya kidogo. Alikuwa ni mwanaume mmoja wa makamo. Kwa muonekano wake ni kama tulikuwa tunalingana kiumri. Alikuwa mgeni machoni mwangu pale mtaani, ambaye alinisimamisha wakati natoka dukani na kuniomba nimuelekeze njia ya kufika stendi. Hivyo nilimuelekeza njia ya kuelekea ili afike stendi. Alishukuru sana, kisha tukaachana, nami nikaelekea nyumbani. Kwa jina naitwa Veronica, ni mtoto wa kwanza katika familia ya mzee Peter yenye watoto watatu na wote tukiwa ni wa kike. Sikubahatika kusoma ila angalau kidogo nilienda shule. Familia yetu ilikuwa ni familia ya kitajiri, kwani kila kitu ambacho tulikuwa tunakihitaji tulikuwa tunapata kwa wakati, kwa kuwa pesa ipo. Hivyo kutokana na mimi sasa kuwa mkubwa, baba aliamua kila mtoto wake ampe mtaji wa kutosha ili aanzishe mwenyewe maisha yake kwa kufanya biashara mbalimbali. Kwa upendo wangu, baada ya baba kunipa kiasi kikubwa cha pesa, niliamua kufanya biashara ya kuuza magari, na ninashukuru Mungu, ile biashara ilikuwa nzuri sana kwa upande wangu, maana kwa muda mfupi tu niliweza kupata faida ya kutosha. Sasa naishi kwenye nyumba yangu ambayo nimeijenga mwenyewe kutokana na faida ambayo nimekuwa nikiipata katika biashara yangu. Sikuwa na mume wala mpenzi, kwa maana nilikuwa nawaza sana biashara yangu kuliko mapenzi. Hivyo kila kitu kwangu kilienda vizuri sana. Baada ya kumwelekeza njia yule kijana, nikaamua sasa kuelekea nyumbani. Nilifika nyumbani kwangu nikakaa kwenye kochi ili niweze kupumzika kidogo. Wakati niko pale kwenye kochi, yule kaka ambaye nilikutana naye kule njiani, nikajikuta ananijia kwenye mawazo yangu. Nilishtuka na kujiuliza ni nini hiki kinataka kunitokea? Mbona nakuwa kama sielewi? Yule kaka ni nani? Na mbona kama anatawala ghafla kichwani kwangu? Nikajikuta kama kuchanganyikiwa. Nikaenda kwenye friji na kuchukua glasi moja ya maji ya baridi, nikanywa ili nikae sawa. Nikaona wacha nitoke nielekee kwa mdogo wangu, alikuwa anaitwa Salome. Yeye alikuwa na saluni yake, hivyo nikaona nikapiga stori huko ili masaa yaende. Nikatoka na kuchukua gari moja kwa zile nilizokuwa na nikizimiliki, na kisha nikatoka ili nielekee kwa mdogo wangu. Lakini nilipotoka na tu nje, nikakutana na mkaka ambaye hakuwa mgeni kwangu.
Yeye alikuwa anaitwa Beni, ni mkaka ambaye amekuwa akinisumbua sana kuhitaji kuwa nami kimapenzi, lakini mimi sikuwa tayari kuwa kwa hilo. Nilisimamisha gari ili niweze kumsikiliza, labda atakuwa na jambo jipya la kuniambia. Vero, hivi unataka niseme nini au nifanye nini mimi ili ujue na kwamba nakuhitaji? Kila mara nimekuwa nikikwambia jambo hilo hilo moja, lakini hutaki kunielewa. Aliongea Beni huku machozi yakiwa yanamtoka, ila mimi wala sikujali, kwa maana hata sikuwa nikitaka kabisa kuanzisha mahusiano naye, kwani nahitaji tu ni mtu ambaye ananipenda kutokana na pesa zangu. Sikia Beni, acha kujiliza hapa. Mimi nishasema na leo nasema tena kwamba sikuhitaji. Kwa nini kunisikii? Au unataka nikuitie mwizi? Watu wajae wakuue, halafu mama yako alione mimi ni mbaya. Baada ya kumwambia maneno hayo, Beni aligonga sana kichwa na aliogopa sana. Aliona sasa hatua niliyofikia sio nzuri. Alikuwa amepiga magoti, akainuka na kufuta magoti michanga. Akaniambia kuwa nikisikia amekufa nisishangae, kwani chanzo nitakuwa ni mimi. Sikustuka wala kuogopa, nikawasha gari na kuondoka kuelekea saluni kwa Salome. Kwa bahati mbaya sikumkuta hivyo, nikaona bora tu niende nyumbani kwa baba na mama nikawasalimu, kwani nilikuwa na muda kidogo sijaenda kwao. Nilifikika na kuingia ndani. Kwa bahati pia Salome nilimkuta pale, hivyo tukasalimiana na kuketi na kupiga stori za hapa na pale. Hivi wewe Vero una nini lakini? Wadogo zako wote sasa hivi wameolewa, ila wewe mkubwa upo tu, wala hutaki kuwaza kuwa na familia, au unataka mpaka tufe ili tusione wajukuu zetu? Mama aliongea huku akinitazama na Salome akakazia hapo hapo. Huyu mwanao hataki tu, maana kuna mchumba ametokea anataka kumuoa, na kila siku mimi amekuwa akinituma ili nimwambie dada kuwa anamhitaji amuoe, lakini yeye hatake, sijui kwa nini. Ni mwanaume gani huyo? Mwanangu Salome ni yule Beni anayekaa kwenye ile nyumba yenye bati la kijani pale bondeni. Mbona anaonekana ni kijana mzuri na anakufaa mwanangu yule. Niliwakatisha na kuwaambia kuwa muda wangu ukifika basi nitampata tu ambaye anastahili kunioa na si kama ambavyo wao wanataka. Ghafla baba alirudi kutoka kwenye mizunguko yake na kutukuta sebuleni tumekaa. Afadhali nimewakuta wote, japo mdogo wenu hayupo hapa. Leo nimepata habari vyema. Nadhani yule rafiki yangu Chacha hakuna asimjua. Sasa ameniambia kuwa mtoto wake yule mkubwa Wa kiume anataka kuoa na si kumuoa mtu mwingine bali ni wewe Vero. Nilishtuka kusikia maneno hayo, kwani sikuwa tayari kwa hicho tu, na isitoshe huyu mtu namjua na sikuwahi kuvutiwa naye. Nilibaki njia panda kwa yale maneno ya baba. Niliinuka pale kwenye kochi kwa lengo la kuondoka, kwani sikupenda kile ambacho kiliongeleka pale na baba. Ila mama akaniambia, mbona unainuka, unakwenda wapi? Nikamwambia mimi siko tayari kwa hilo ambalo baba ameliongea. Sasa wewe mwanangu unataka nini? Unataka mwanaume wa aina gani? Maana Beni ana maisha ya chini, humtaki. Na huyu mtoto wa Chacha ana maisha, humtaki. Unamtaka mwanaume ambaye atakuwa chaguo langu. Nilimaliza kuongea hayo na kuanza safari ya kuelekea mlangoni ili niweze kuondoka, lakini baba akaniambia nitake au nisitake, basi nitaolewa na mtoto wa Chacha, kwani nisipofanya hivyo urafiki wake na Chacha utaisha, na yeye hataki hilo litokee, kwani ni mshirika wake kabisa kibiashara.